Nchi imemalizika. Mbele yako hapa tunao mashabiki wa Simba, ni moja kati ya mashabiki ambao wamekuja kuangalia watani zao leo, ambapo wameweza kupoteza kwa mabao 2-0. Ndugu zangu, inakuwa
Poa kabisa, mambo vipi?
naona leo umekuja kuiangalia ile beauty beauty ya Yanga.
Na kama beauty beauty na ndio ulivyoenda beauty beauty.
Kwa nini unasema ndio hivyo hivyo inaenda beauty beauty?
Si wenyewe wamejiita beauty beauty, kwa hiyo kitu cha beauty beauty wenyewe nadhani unaelewa. Watoto laini laini, sambusa sambusa, na ndio kilichotokea huko uwanjani, wametuzalilisha tu. Washapigwa mbili, basi wasubiri wanaume wanaokuja tarehe 8 hapo kazi waione.
Dakika 90 za siku ya mwananchi, kitumbua kimeingia mchanga. Nyinyi kama mashabiki wa kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba mnalionaje hili? Maana ni mara ya pili kwa sasa kupoteza ndani ya kilele cha wiki wananchi.
Na ndio jambo kubwa, wananchi wanakuja kwa ajili ya kuangalia sherehe zao, lakini mwisho wa siku sherehe wanaondoka na hasira. Hata sisi hapa tunaogopa sije yakatokea kama Mandonga hapa tukapigwa hapa, kwa sababu tayari watu wana hasira, wasije wakatuumiza kutokana na nini, kwamba kitumbua tayari kishaingia mchanga.
Dakika 90 kikosi cha bilioni zaidi ya 12, dakika 90 zimeamua hatimaye wamekula chuma mbili, almanusula wala, walambe theruthla. Wewe kwa upande wako kikosi kile cha bilioni 12 umekionaje?
Kikosi cha kawaida sana na wamepoteza hela nyingi sana kwa sajili wachezaji ambao hamna hata cha maana walichokifanya. Na ukiangalia hata kwenye viingilio wameviweka vikubwa, ili mradi kufidia fidia yale madeni ya yule mchezaji aliyokula zile hela nyingi, maanake kiingilio kimekuwa kikubwa. Sisi tushazoea VIPB tunaingia kwa 20,000, leo tunakuja kuingia kwa shilingi 30,000. Ukiangalia Simba wameweka viingilio vile vile na mashahidi wote watawaona uwanja hujajaa hata kidogo, wasije wakazungumza kwamba uwanja umejaa. Uwanja haujajaa. Waangalie tarehe 8 wanaume wanavyoingia na we are unstoppable. Msimu huu sisi hatushikiki, hatuzuiliki. Hiyo ndo Simba.
Unavyoiona ingizo la wachezaji watano ndani ya klabu ya soka ya Yanga Afrika, unaenda kukutana nao kwenye ngao ya hisani, kikosi hiko unachokiona hamna hamna, unaweza kukakidhibu kwa goli ngapi?
Yaani wajiangalie sana, yaani wajiangalie sana. Kwa sababu gani nasema wajiangalie? Wakija kama walivyocheza leo kibeauty beauty, wanaweza wakachezea tatu, na wakiendeleza beauty beauty yao, wakizidi kuongea hayo maneno ya beauty beauty, wanaweza wakala tena hamsa kama za kipindi cha Okwi. Wajiandae, wajiandae kisaikolojia na hiyo beauty beauty, ikiwezekana waifute leo hii yani.
Yani Waziziki huyu wanapigwa hamsa hapa.
Wajiandae na kisaikolojia na hiyo beauty beauty, maana kitachowakuta kitakuwa kibaya sana, kwa sababu Simba kuna watu wa kazi.
Sasa wao wanasema kuelekea kwenye msimu unaofuata wanaweza wakamaliza pasipo hata kuruhusu goli hata moja. Unaona kweli kwa kikosi hiki cha bilioni zaidi ya 12 wana thamani hiyo?
Majibu yote yanaonekana uwanjani, sio maneno ya pembeni. Kikosi kikubwa, kikosi kimesajiliwa kwa hela nyingi, lakini matokeo yanaanzaga hapo hapo uwanjani. Wanajisifia, wanasema kwamba oh, hata mwaka jana tulifungwa kwenye nini siku ya mwananchi, lakini mwisho wa siku tumechukua ubingwa. Lakini kosa liko pale walikolianzia mwanzo kwenye beauty beauty. Yaani hapo ndo waliposababisha matatizo yote. Kwa hiyo wataenda ki beauty beauty mwanzo mwisho, na wataniambia mimi tarehe 13 tunawapiga vizuri kabisa.
Kwa kikosi hiki wao wanasema hutoleta timu uwanjani.
Nani kawaambia? Simba tuna kikosi tayari kishakuwa vikosi viwili. Sasa tutaachaje kuleta kikosi uwanjani? Njoo jionee tarehe 8 kikosi cha kimataifa, kikosi ambacho kinacheza kwa ajili ya mechi ya kimataifa. Wale wanalala wanaiwazia Simba, sisi tunaiwaza Al Ahly, Wydad Casablanca, timu kubwa ambazo na wakubwa wenzetu ndo tunawaza.
Sasa mimi nataka tupige story kidogo na wewe. Wakubwa wenzetu wao wameenda kuwaita Vipers, wameingia nao uwanjani dakika 90 ndo kama hivyo. Chuma mbili kwa nunge. Kikosi cha kwanza walipanga kikosi cha msimu uliomalizika. Kikosi cha pili wakaweka kikosi cha bilioni 12. Kikosi kipi chenye thamani kwa upande wako kwenda kucheza nacho?
Kidogo watuwekee hiki cha pili, kidogo watuwekee hichi cha pili. Naona kuna wachezaji kidogo wanajielewa, lakini wakiweka kile cha kwanza watakula nyingi sana. Bora waweke kidogo hichi cha pili, zinaweza zikapungua goli. Wakiweka kikosi kile cha kwanza watakula nyingi sana, na sidhani kama wataweka, hawezi kuweka, washaona makosa.
Unadhani katika ingizo la wachezaji wa kigeni ambao wamesajiliwa katika klabu ya soka ya Yanga Afrika kwa performance walioionyesha, wewe kama shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba, ni mchezaji gani hasa amekuvutia kwa kiwango cha leo?
Kidogo Aziz Ki, kidogo kaonyesha Kidogo kaonyesha ni kama ni mchezaji, kwa sababu alikuwa anakaa na mpira, mpira akipiga alikuwa apotezi.
Kidogo. Lomalisa naye.
Omalisa hamna kitu pale, yaani pale wamepigwa changa, anataka kujifanya, anataka kuiga za Inonga, hawezi. Nimeona anataka kuleta manjonjo ya Inonga, hamwezi hata kidogo. Yani nimeangalia nikaona huyu anaswaga za Inonga, lakini hamwezi kwa sababu anajua sijui mkongo mwenzia, hamwezi. Inonga baka kama kawaida atabaki kuwa full back mwenyewe.
Bigirimana naye.
Maana wa kawaida sana. Wa kawaida. Yaani mchezaji kidogo ambaye ameipendezesha mwananchi kidogo. Ndio nakwambia huyo nini? Aziz Ki, na kwa sababu kawalaza wale usiku mzima mpaka saa 9. Kwa hiyo lazima alipe fadhila mapema watu waanze kumuona. Kwa nini mimi wameniweka mpaka saa 9 wanakuja kunitangaza? Bora nionyeshe vitu. Na kweli ni mchezaji mzuri, sikatai.
Tangu NBC imemalizika takriban sasa hivi tunavyozungumza ni mechi ya 6. Fiston Kalala Mayele ule kutikisa tikisa kwake na kutetema kumefurika sasa hizi, hakuna tena hiyo. Nyinyi kama mashabiki wa Simba, upepo umekata kwa Fiston Mayele au?
Mchezaji sometimes na upepo unakuwa unabadilika. Yaani uchezaji sometimes unakuja unabadilika. Ila Mayele sio mchezaji mbaya sana kivile. Sio mchezaji mbaya. Ni mchezaji mzuri na katika ligi yetu amejitahidi kupambana japo dakika za mwisho amekuja amefeli, lakini sio mchezaji pia wa kuitisha Simba, bali ni mchezaji mzuri kwa ligi yetu ya ndani.
Bwana, nataka tupige story pia na wewe. Na uona kama uko kimya.
Tuondoke bwana, tutapige bwana. Tuondoke tutapige.
Nataka tupige story tu kidogo na wewe bwana. Wewe bwana, kikosi dakika 90 zimemalizika. Mtani mwenzio hapa Kalala Machuma chako. Wewe kama shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba, kikosi unachokiona unaenda kukutana nacho kwenye siku ya Ngao ya Hisani, kuna namna yoyote ambayo unaweza kupata faida?
Faida ipo. Faida ipo kutokana na kikosi chao chenyewe kinaonekana. Kama alivyosema mwenzangu, wakiingiza kikosi cha kama walichoingiza cha kwanza kile, wanakula hata chuma tatu. Ila wakiingiza cha pili kidogo chuma mbili au moja.
Kwa performance aliyoionyesha leo hii, aliyoionyesha Kibwana Shomari, unadhani akikutana na Mwamba Nelson pale Okwa pale hakuna mtu anateleza vipi?
Kibwana Shomari anacheza mpira. Ila kwa Okwa atasubiri. Atasubiri sana.
Neno lako la mwisho kuambia mashabiki wa Simba?
Tukutane tarehe 8. Tukutane tarehe 8. Ndiyo.
Siongei kwa sababu eti ni Yanga sana, no. Naongea kwa sababu kila mtu ametazama mpira. Kama unatazama matokeo, mimi naye tunapita njia tofauti. Lakini kama unatazama uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, team organization, timu tunayo. Timu ipo. Shika hayo maneno yangu. Utakuja kuiona tarehe 13. Tusiongee mambo mengi, subiri tarehe 13.
Unahisi pre-season itakuwa imechangia kwa Yanga leo kupoteza matokeo, kupata matokeo leo?
No, sio pre-season. Wachezaji wamefanya mazoezi, wanasema intensity ile ilikuwa ni kubwa, kwa hiyo kuna kitu fulani ile flexibility kidogo walikuwa wanaikosa, umeelewa? Lakini hilo ni swala la muda, kwa sababu kila kitu kinaendana na ratiba, umeelewa? Kwa hiyo utakapokaa sawa, waki release yale ambayo yalikuwa yamewatight, tutakuwa na tutafanya vizuri. Mimi na mimi tutafanya vizuri sana. Achana na mambo, unajua unachokitaka wewe, tuanze kuzungumzia vitu ambavyo baadaye vitakuwa havina maana yoyote. Tuongelee hapa soka kwamba je, unavyoitazama Yanga hii na Yanga ya msimu uliopita kuna mabadiliko yoyote? Obvious mimi nitakwambia yes, kwa sababu unaona mpira unatoka nyuma, unaanzishwa mashambulizi, unayaona watu wanatafuta, wanatengeneza nafasi, umeelewa? Inabaki kwenye swala la kufanyaje, la kufunga. Na wewe umeona kwa sababu hawa Vipers walivyopata walivyokuwa wanatuongoza, waliamua kurudi nyuma ili ifanyaje, waweze ku maintain ule ushindi wao, umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni swala la muda, tunakwenda kufanya vizuri na timu tunayo.
Bwana Kindoki, asante.
Lakini sasa hii sasa utani kidogo, lazima tuwaambie wenzetu kwamba unajua kwenye sasa, kwa sababu ni biashara, lazima uwe na watu ambao wanaweza kukusaidia kwenye maeneo yote ambayo unahisi atakuja kukuingizia pesa. Hii swala la kuwacheleweshea jezi wenzetu, sawa? Mimi binafsi sijalipenda. Si umenielewa? Sijapenda kwa sababu unajua sisi tushazoea, mimi nikivaa jezi mpya nikigeuka hivi namuona na mtani wangu naye ana jezi mpya, tunatambiana kwamba jezi yako iko hivi, jezi yako iko hivi. Sasa kila tunapopita tunaona ni jezi ya Yanga, jezi ya Yanga, jezi ya Yanga. Wao wameshindwa kuleta jezi kwa sababu wakati sisi tunazindua hizi jezi, wao walikuwa wanatoa macho, tuangalie kwamba wao watakuja na kitu gani. Tumetoa kitu ambacho kinazungumziwa Afrika Mashariki yote. Mwindi kapelekewa ile design ya msimu ya jezi mpya, amechomoa ruti. Anasema no, kwa sababu wao wametoa jezi hizi zilivyokuwa kali, mimi siwezi kuruhusu jezi hizi ende zikazinduliwe. Wao wamebadilisha. Umeelewa? Sasa process ya kubadilisha na kutengeneza upya inahitaji kidogo muda. Kwa hiyo ndugu zangu, tarehe 8, si ndio? Tarehe 8 ndo wanakuja hapa, watavaa jezi ya SportPesa, watake wasitake.
Haya bwana Kindoki.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV